Hadithi inasema ya kwamba kila baada ya miaka 23 kuweza kupita, kuna kiumbe hatari aliyekuwa anajulikana kwa jina la Creeper alikuwa anatokea na kuweza kubeba watu maelfu kisha kutokomea sehemu ambazo zilikuwa hazijulikani. Hii ilikuwa ni hadithi ambayo ilikuwa inasimuliwa miaka na miaka. Sasa leo vijana wawili ambao walikuwa ni wapendanao wakaamua kuweza kufunga safari mpaka kufika katika hilo eneo kwa ajili ya kwenda kufahamu zaidi juu ya huyu kiumbe, lakini pasina kujua miaka 23 ilikuwa tayari imeshaweza kupita, na hivyo huu ulikuwa ni muda ambao na yule kiumbe alikuwa anatoka kwa ajili ya kuweza kufanya mawindo yake. Bwana, nini kitaendelea? Filamu itatupatia majibu bwana. Kitasa kinakwenda kwa jina la Jeepers Creepers Reborn, na hapa tunaanzia sehemu moja inayotambulika kwa jina la Florida. Pembezoni kabisa mji bwana, tunakutana na wapendanao ambao umri wao kidogo ulikuwa umekwenda. Leo hii walikuwa wanafunga safari kuelekea sehemu fulani, lakini wakiwa njiani bwana, litokea gari moja la ajabu sana ambalo plate namba yake ilikuwa imeandikwa Beating You. Gari hili bwana likaanza kuwasumbua hawa vikongwe, lakini baada ya muda kidogo bwana liliona gari hili likielekea mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna kanisa la zamani sana, na hapa bwana waliweza kuona mwamba mmoja akishuka na kisha akitupia kwenye pipa mzigo mmoja ambao ulikuwa ni mysterious sana. Na hawa wazee baada ya kuelekea mbele kidogo bwana, lile gari liliweza kuwafuata tena, na safari hii bwana liliweza kuwasumbua mpaka kuweza kuwapelekea kuhama njia. Wazee hawa baada ya kuweza kufanyiwa hiki kitendo hapa, wakaamua kuweza kurudi mpaka katika lile kanisa kwa ajili ya kwenda kuangalia bwana yule mwamba alikuwa ametupia kitu gani. Wazee hawa baada ya kuweza kufika hili eneo, lakini kitu alichokiona hawakuweza kuamini na macho yao. Ni kitu gani hicho ambacho wameweza kukishuhudia bwana? Hapa filamu haikuweza kutupatia majibu, lakini hadithi ya hawa wazee inasema ya kwamba toka siku ile wazee hawa hawakuweza kupatikana ni sehemu gani walipoelekea. Hii ni hadithi ambayo mwamba mmoja alikuwa anaiangalia kupitia video iliyokuwa inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Mwamba huyu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Chase akiwa pamoja na mpenzi wake alikuwa anatambulika kwa jina la Lane, na hii ilikuwa ni mwaka 2021. Hawa kapo walikuwa wanafunga safari kuelekea mpaka kwenye mji mdogo ulikuwa unajulikana kwa jina la Louisiana. Lengo la kuweza kufika katika lile eneo, walikuwa wanakwenda kusherehekea sikukuu ya kutisha, lakini pia lengo lao kubwa walikuwa wanahitaji kwenda kupata habari zaidi juu ya huyu kiumbe aliyekuwa anajulikana kwa jina la Creeper. Sasa bwana, katika hizi kapo mbili kulikuwa kuna tofauti kidogo. Lane yeye alikuwa anaamini sana mambo ya sayansi na hivyo mambo ya ushirikina alikuwa haamini hata kidogo, lakini mtaalamu wetu Chase yeye alikuwa anapenda sana mambo ya historia na hata mambo ya ushirikina alikuwa anaamini sana, na ni yeye ambaye alikuwa amemshawishi bibi Lane waweze kuja katika hili eneo ili waweze kupata taarifa juu ya huyu mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la Creeper. Lakini upande wa pili bwana, tunamuona Creeper, kiumbe huyu wa ajabu ambaye alikuwa na umbo kama la popobawa, na ili kiumbe ili liweze kuwa na nguvu lilikuwa linahitajika kuweza kumtafuna binadamu. Hivyo leo bwana, kijana mmoja pasina kujua, baada ya kuweza kusimamisha gari lake na kuelekea sehemu moja kwa ajili ya kwenda kuchimba dawa, bana, huyu kiumbe aliweza kumkuta huyu mwamba na kumfanya kitu mbaya. Huyu mwamba alikuwa ni rafiki wa bibi Lane pamoja na mtaalamu wetu Chase. Lakini huku upande wa pili tukirudi kwa Lane pamoja na Chase, safari yao iliweza kuwapeleka mpaka katika sehemu moja, sehemu ambapo kulikuwa kuna duka kwa ajili ya kuweza kununua zawadi, lakini duka hili lilikuwa linauza zawadi za kutishatisha kidogo. Baada ya kuweza kufika katika hili eneo, bibi Lane baada ya kuweza kugusana na huyu mama ambaye alikuwa ni muuzaji katika hili eneo, mama huyu aliweza kugundua kwamba huyu bibi alikuwa ni mjamzito. Hiki kitu hata mtaalamu wetu Chase alikuwa atambui kwamba bibi Lane alikuwa ni mjamzito, na baada ya hawa waungwana kuweza kuondoka hili eneo, mama huyu aliweza kupiga simu sehemu fulani na kuweza kutoa taarifa ya kwamba kuna mti ambao na matunda yaliyoiva. Safari ya bibi Lane pamoja na Chase iliwapeleka mpaka hotelini, na baada ya kuweza kufika hapa, Lane alielekea mpaka msalani kwa ajili ya kwenda kufanya vipimo ili aweze kupata uhakika kama alikuwa ni mjamzito au la. Lakini kipindi ambacho huyu bibi alikuwa anasubiri majibu, bana, ghafla aliweza kushtuliwa na kunguru ambaye aliweza kufika na kugonga kioo cha dirisha. Upande wa pili bwana, mtaalamu wetu Creeper aka Popobawa, bana, siku hii ya leo analitoa gari lake na kuweza kuandaa vifaa vyake vya mawindo kwa ajili ya kwenda kuanza mawindo yake rasmi. Lakini tukifika katika upande ambapo kulikuwa kunafanyika sherehe za kutisha, Lane pamoja na Chase waliweza kuelekea mpaka katika eneo moja ambalo lilikuwa linamilikiwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Stu. Ili eneo bwana, kulikuwa kuna vifaa ambavyo vilikuwa vya kuweza kurusha, vilikuwa vina mfananio kama vile star za kininja, lakini vifaa hivi mara nyingi hata mtaalamu wetu Creeper ama Popobawa alikuwa anavitumia sana. Na hapa bibi Lane akagundua ya kwamba kumbe alikuwa na ujuzi mzuri wa kuweza kuvitumia.
Hivi vifaa, lakini wakiwa hapa bwana, bahati mbaya aliweza kukatwa na moja kati ya kile kifaa, na jambo hili likamfanya kuweza kuona kama vile yupo sehemu moja ambayo ilikuwa inafanya matambiko, na yeye alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anafanyiwa matambiko. Jambo hili bwana likaweza kumshtua sana bibie, lakini hapa alikuwa anaendeshwa mashindano ya kuweza kumpata mshindi ambaye atapata nafasi ya kuweza kuelekea mpaka katika nyumba moja ambayo ilikuwa ina michezo mingi ya kuweza kutisha. Na leo hii bwana, bibi Elaine pamoja na mtaalamu wetu Chase walifanikiwa kuweza kuibuka kidedea. Ushindi huu bwana uliwafanya kuweza kukutanishwa na makameramani pamoja na waungwana ambao walikuwa wamefika katika hili eneo kwa ajili ya kutengeneza documentary. Hivyo hapa hawa waungwana pamoja na mtaalamu wetu Stu ambaye yeye alikuwa kama vile mwenyeji wa hili eneo waliweza kuondoka hii sehemu na kuelekea mpaka katika nyumba moja ambayo ilikuwa ni ya zamani sana, na nyumba hii ambayo ilikuwepo tokea karne ya 18 ndiyo nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Creeper. Lakini wakiwa hapa bwana, upande wa pili tunakutana na mtaalamu wetu Creeper aka Popo Bawa. Aliondoka mkuku mkuku na gari lake na kwenda kugonga mnara mmoja ambao ulikuwa unawezesha kuwepo kwa intaneti katika hili eneo, hivyo hii ikapelekea intaneti kuweza kupotea. Na kwa kuwa hawa watengenezaji wa documentary wao walikuwa wanarusha live, hivyo hii ikapelekea kuwachanganya sana. Kitendo hiki kampelekea kameramani mmoja kuanza kupagawa akizunguka huku na kule akijaribu kuweza kutafuta msaada, lakini kwa kuwa sehemu hii bwana ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni ya makaburi, hivyo huyu mwamba akiwa katika hili eneo bwana aliweza kupitiwa na mtaalamu wetu Creeper aka Popo Bawa. Upande wa pili bwana, kwa mtaalamu wetu Chase pamoja na bibi Elaine, siku hii ya leo bwana, mtaalamu wetu Chase alikuwa anahitaji aweze kumvalisha pete bibi huyu, lakini jambo hili linaweza kushindikana baada ya mtaalamu wetu Creeper kuweza kufika hapa na kumbeba mkuku mkuku bibi Elaine. Bana, jambo hili likamfanya mtaalamu wetu Chase pamoja na wenzake kuweza kuanza kumfuatilia huyu bibie, ambapo hapo aliweza kuingia mpaka kwenye hili jumba ambalo lilikuwa linamilikiwa na Creeper. Lakini cha kushangaza, baada ya kuweza kuingia humu ndani bwana, mlango uliweza kufungwa kwa nje na bibie mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Madam Carnegie. Huyu bibie ndiye ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye lile duka la kuweza kuuza zawadi, lakini kwa upande wa bibie Lane, yeye bwana aliweza kujikuta amelazwa kwenye meza, huku mtaalamu wetu Creeper akijiandaa taratibu kuweza kumtoa mtoto aliyekuwepo tumboni mwake. Lakini tukio hili lilishindikana baada ya mtaalamu wetu Stu kuweza kupiga risasi kwa juu. Hii ikamfanya Creeper kuweza kutoka ile sehemu na kuanza kuwawinda hawa waungwana. Bibi Elaine alifanikiwa kuweza kujifungua lile eneo na kuanza harakati za kutoka kwenye hiki chumba, lakini huku mtaalamu wetu Creeper ili aweze kuwawinda vizuri hawa waungwana, bwana akaamua kuweza kuwasha mziki. Yaani hapa unakula burudani huku ukiendelea kuwa na wasiwasi juu ya nafsi yako. Na huyu mwamba kwa kuwa hii nyumba ilikuwa ni ya kwake na alikuwa anaifahamu vizuri, hivyo huyu mwamba alikuwa hana pressure hata kidogo. Lakini wakiwa hapa bwana, Bibi Elaine aliweza kufika. Hivyo hapa hawa waungwana wakazianza harakati za kuweza kutafuta mlango wa kuweza kutoka hili eneo. Lakini katika hizi mbio bwana, mmoja kati yao aliweza kukamatwa na wengine walifanikiwa kuweza kufika mpaka kwenye chumba kimoja. Na chumba hiki bibi huyu baada ya kuweza kuingia bwana, anaona kama vile hii ndiyo sehemu ambayo hawa waungwana walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kuweza kumleta na kuweza kumfanyia tambiko. Na kipindi ambacho akiwa hili eneo akijaribu kuweza kutafuta ni jinsi gani ya kuweza kujikwamua katika huu mtego wa mtaalamu wetu Creeper, Bibi Elaine akaamua kuweza kumwambia mtaalamu wetu Chase ya kwamba yeye ni mjamzito na ni yeye ndiye ambaye mtaalamu wetu Creeper anamtafuta, sababu alikuwa anahitaji aweze kumpata yule kiumbe aliyopo katika tumbo lake. Lakini pia wakaweza kugundua ya kwamba Madam Carnegie pamoja na kundi lake kumbe alikuwa anafanya kazi ya kuweza kuliabudu hili liungwana. Hivyo hapa wakatambua kabisa walikuwa hawana msaada zaidi ya kuweza kutafuta njia ni jinsi gani ya kuweza kujikwamua kutoka kwenye mtego wa huyu kiongozi. Hapa akaweka mipango kazi. Mipango yenyewe ilikuwa kama ifuatavyo: Bibi Elaine aweze kulitoa hili liungwana mpaka katika upande wa nje, na kisha mtaalamu wetu Stu pamoja na mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina la Chase waweze kupanda juu kabisa hii nyumba, na kisha aweze kuchomoa nondo ambalo lilikuwepo katika upande wa juu ambalo ataweza kulitumia kuweza kumwangamiza huyu mwamba. Ebana, plani zao ziliweza kufanikiwa, lakini baada ya huyu Creeper kuweza kumwangamiza, kunguru wengi waliweza kutanda katika hili eneo, na hii ikampelekea mtaalamu wetu Stu kuweza kudondoka tokea juu mpaka chini. Lakini mtaalamu wetu Chase pamoja na Bibi Elaine wao walifanikiwa kuweza kuondoka hili eneo akiwa salama, lakini Bibi Elaine akiwa kwenye gari bwana, tunaona macho yake yanageuka na kuwa meusi. Ebana, je, huyu bibie naye atakuwa amebeba mzimu wa Creeper? Hapa tunashindwa kupata majibu, lakini kama mwendelezo utakuwepo basi tutafanikiwa kuweza kutambua zaidi. Lakini hapa ndio tumefika mwisho wa picha yetu, na kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.